Kipindi kilichopita ulizungumzia masuala mengi yanayohusiana na jamii na mojawapo hasa kupata furaha ya ukweli. Kipindi tulichopo ni kipindi ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi, na kwa kipindi hiki tuko kwenye masuala mazima yanayohusiana na kampeni. Watu wana mtazamo tofauti tofauti, mawazo tofauti kuhusiana na kampeni zinazoendelea katika nchi yetu.
Yes.
Sasa kwa upande wako wewe unazungumzia vipi kuhusiana na kampeni zinazoendelea?
Swali zuri sana sana, nimelipenda kwa sababu kampeni kwa mtaani wanavyochukulia ni kipindi ambacho wale ambao wanataka nafasi mbalimbali za uongozi wanasema watafanya nini.
Ndio.
Hicho ni kitu kibaya sana, mtu anakuambia atafanya nini. Nitakwambia kwa nini ni kibaya.
Sawa.
Lakini mimi naamini kabisa kipindi cha kampeni ni kipindi ambacho mtu anatakiwa kuwaonyesha wale ambao wanataka wamchague kwamba anaweza kufanya nini.
Kivipi?
Unaona kama hayo marude yanafanana, maana yake hauwezi kuambia kwamba unaweza kufanya nini kwa maneno, lazima ihitaji matendo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho mtu anayetaka kuwa kiongozi, mtu anayetaka nafasi fulani ya uongozi kwenye serikali anatakiwa kutenda ili watu waone ataweza kufanya nini, watu waone nguvu yake katika kutenda.
Sawa. Sawa.
Lakini hivi Tanzania tunasema tutafanya nini, muda mwingine tunasema hata yale ambayo hatuwezi kuyafanya. Umeona, utashangaa kipindi cha nyuma huko watu walikuwa wanasema nitaleta helikopta zinyunyuzie maji kwenye mashamba yenu. Kipindi cha nani? Kipindi cha zamani, si watu walikuwa na akili kiasi gani mpaka kudanganya uongo mkubwa kiasi hicho?
Na watu wanafuata.
Lakini kwa Tanzania it is impossible, unajua. Sasa kwenye political philosophy, umeona, kwenye falsafa za kisiasa kuna qualities of a good leader au sifa za kiongozi bora.
Sawa.
Umeona? Mojawapo ya sifa ya kiongozi bora ni leading without a title, yaani kuongoza bila kuwa na cheo. Unawezaje tena kuongoza bila kuwa na cheo? Tunaangalia maisha ya mtu. Umeona? Alipokuwa ana nafasi ya kiongozi, alikuwa anatendaje? Maamuzi yake yalikuwaje? Matendo yake yalikuwa yanampeleka wapi? Umeona? Hiyo ndio inaitwa leading without a title. Unaona familia yake ilikuwa vizuri. Unaona wale wanaomzunguka uhusiano wake na yeye ulikuwa vizuri. Kwa hiyo unaona huyu mtu kajijenga vizuri kiuchumi, kisiasa na kijamii. Tukisema siasa, watu wengi wanakuwa wamesharukia kwenye hizi mbwembwe zinazoendelea. Lakini tukiongelea siasa tunaongelea kuhusu mahusiano ya watu. Umeona? Hiyo ndio siasa. Lakini pia kwenye uchumi, huyu mtu anatakiwa katika maamuzi yake yamsogeze mbele. Umeona? Kijamii, kwenye masuala ya elimu, anazingatia kwa kiasi gani masuala ya afya na masuala yote yanayohusu jamii. Huyu mtu tukimwona tutatambua kwamba yupo kwenye kampeni, japo hajasema chochote, japo hajatuambia kama anataka kuwa kiongozi au la, lakini huyu mtu ndo tunamtaka kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Hatuhitaji mtu ambaye atatuambia, tunamhitaji mtu ambaye atatuonesha kwamba anaweza kutufikisha mahali tunapotaka. Umeona? Sasa huyu mtu ni mtu mwenye sifa gani? Huyu mtu ambaye anaonesha kitu atachokifanya anatakiwa kuwa mtu mwenye ujasiri katika kutenda, mwenye busara katika kunena, mwenye haki. Sio mtu aliyemdhulumu mtu ameshadhulumu mara kibao na kuja kumchagua kuwa kiongozi. Hapana. Lakini pia mtu mwenye kiasi. Umeona? Huyu mtu anaweza akawa kiongozi bora. Kwa hiyo unaona kipindi cha kampeni sio kipindi cha miezi miwili, wala sio kipindi cha mwezi mmoja, wala sio kipindi cha miezi mitatu.
Lakini ni kipindi ambacho kinakosti maisha ya mtu yote kuanzia anazaliwa mpaka siku ile ambayo anakuwa kiongozi. Huyu mtu atakuwa ameshajenga ndani yake fadhila za kiutu, fadhila za haki, fadhila za busara, fadhila za ujasiri na fadhila za kiasi. Atakuwa ameshajijenga ndani yake na ameshazikuza. Huyu mtu ndio mwanafalsafa Plato enzi hizo kabla ya Kristo alimuita philosopher king, kwa maana ya kwamba huyu anaweza akawaongoza watu na kuwafikisha mahali wanapotaka. Ndani yake amevaa fadhila zote za kiutu. Huyu mtu anajua maana ya ubinadamu.
Asante kwa ajili ya mtazamo wako dhidi ya siasa. Kwa nini unasema hayo?
Nasema hayo yote kirahisi kabisa kwa sababu Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na inapaswa kuendeshwa kidemokrasia. Nikikumbuka maneno ya Abraham Lincoln, anasema demokrasia is the government of the people, by the people, for the people. Hii yote ikimaanisha kwamba serikali inaingia madarakani kwa njia ya watu. Watu wanafanya uchaguzi ili serikali iende, lakini ipo pale kutimiza matakwa ya wale watu. Maanake iko pale kutumwa kufanya kazi ambazo wananchi wote wanataka serikali ifanye. Ndio maana nikasema mwanzoni pale, kampeni za Tanzania naziona sio kampeni nzuri, kwa sababu watu wanaotaka kuwa viongozi ndio wanatuambia sisi watafanya nini. Lakini kwenye serikali ya kidemokrasia watu ndio wanabidi kusema kiongozi awafanyie nini. Umeshanipata? Sasa huyu mtu ambaye ameshaonesha ana uwezo wa kutenda, huyu mtu ndo anawafaa watu, kwa sababu hao watu wanaona namna anavyotenda, wanaona nguvu yake, wanaona udhaifu wake, na wanajua huyu mtu anaweza katenda haya mambo ambayo sisi tunayataka, sio yale ya kuambiwa atawatendea nini. Basi ndugu yangu, huo ndo mtazamo wangu juu ya kampeni ambazo zinaweza zikatupeleka kwenye maendeleo ambayo raia wote wanayataka. Unamwambia nini mtazamaji wangu?
Ninachopenda kumwambia ni kwamba Awali ya yote asante kwa muda mzuri aliotenga kwa ajili ya kufuatilia mada hii na mada zingine zilizopita na hata zinazokuja pia.
Naam. Hivyo ndugu mtazamaji wangu, usisahau kusubscribe, pia comment, like na share ili kusudi uendelee kusikiliza vipindi vizuri ambavyo vinaendelea.